Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa majina naitwa Nabii Helen Chacha, ninapatikana katika kanisa la Yerusalemu Adonai Miracle Church ambalo liko Mwenge, karibu na uwanja wa mpira wa KMC. Tunatizamana na uwanja wa KMC. Karibuni sana kwa katika kipindi chetu pendwa ambacho kila Alhamisi huwa tunakileta mbele zenu. Ninawakaribisha wote wasikilizaji wangu, karibuni tuanze kipindi chetu. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunakubariki, tunakuinua. Tunapoanza kipindi hiki tunaanza na wewe, tunamaliza na wewe. Hata wasikilizaji wetu watakaposikia Jehova Mfalme wakafunguliwe, wakapate faida kupitia neno hili. Ni katika jina lako Yesu nimeomba, amen. Kichwa cha somo letu, mateso ya mwanadamu ni mengi sana. Mateso ya mwanadamu ni mengi sana, na watu wengi unaangalia wanapambana na kuteseka kwao kuhusu habari ya uchumi, kuhusu habari ya maisha, kuhusu habari ya afya, kuhusu habari ya mazingira yanayowazunguka. Sasa kichwa cha habari, mateso ya mwanadamu ni mengi. Na mateso ya mwanadamu ni mengi kwa sababu tulikosea toka mwanzo. Neno la Mungu linasema kuanzia uumbaji wa Mungu, Mungu hakupenda tuwe watu wa mateso. Ila dhambi zimepelekea kuyapata mateso. Dhambi zimepelekea kuyapata mateso. Na watu wengi ukiangalia maisha mengi tunayopitia ni kwa sababu ya dhambi zetu, dhambi za wazazi wetu. Biblia inasema kitabu cha Maombolezo 5 mstari wa 7, baba zetu walitenda dhambi na sasa hawako na watoto wamechukua maovu yao. Ukimwangalia baba yetu Adamu alikosea katika bustani ya Eden. Katika kutambua haya mateso yametokana na kuwa na ugumu wa mioyo, yani ugumu wa mioyo yetu. Hatukutii maneno ambayo Mungu alimwambia Adamu. Adamu hakutii yale maneno ambayo Mungu alimwambia. Hatutii maneno tunaambiwa na watumishi wa Mungu, au hatutii vile wazazi wetu wanavyotuelekeza. Ukiangalia watoto wadogo wanapokuwa wanaelekezwa na wazazi wao, lakini wanawaponda wazazi wao kwa sababu wamezeeka, ni old fashion, wao ni new fashion. Kwa hiyo wanaenda kidijitali. Kwa hiyo wanafanya maneno kidijitali, lakini kidijitali inawapelekea kuharibikiwa maisha. Sasa ukimwangalia baba yetu Adamu hapa hakutii sauti ya Mungu. Yakatokea haya yaliyotokea. Alimwambia kwamba wasile mtunda wa mti wa katikati, lakini wakala kupitia mke wake. Kwa hiyo kosa likaanzia kwenye bustani ya Edeni. Kwa hiyo haya mateso yote tunayoyapata yalianzia katika bustani ya Edeni kwa baba yetu Adamu. Tunaenda kusema kwamba mateso yatakwisha kama wewe utaamua kuyakataa mateso, kwa sababu mateso ni roho, ni roho ambayo iko ndani ya mtu. Tunaenda kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16 inasema, tunaanzia mstari wa 15, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Uzao utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako. Kwa utungu utazaa na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala. Mstari wa 17, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Mstari wa 18, michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Mungu akatamka tamko hilo, lilikuwa ni tamko na tangazo la Mungu kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba tunapata mahitaji yetu kwa matatizo makubwa sana. Na uzao wetu umekuwa kama unalaana, watoto wetu wamekuwa hawasikii. Kile wanachoelekeza hawataki, ukiambiwa waokoke hawataki, ukiambiwa fanye hivi hawataki. Kwa hiyo ni tamko la Mungu kwa ajili ya mwanadamu baada ya kutenda dhambi katika bustani ya Eden. Kwa hiyo mateso yamekuwa ni changamoto kwa watu wengi, na ukiongea na watu wengi ni mateso ya uchumi, mateso ya uzao, mateso ya afya, yani ni mateso, ni mateso sana. Lakini nataka kukuambia siku ya leo kwamba mateso yanaweza yakaisha kama ukimpokea Yesu na ukimwamini Mungu na ukaamini sheria ya Mungu na ukaamini maneno ambayo Mungu anataka tuyafanye. Mateso yanakuwa ni mengi kwa kuwa mwanadamu alikaidi mpango wa Mungu, akataka mpango wako mwenyewe. Sasa kuna watu tunaweza tukaelekezwa maneno na Mungu lakini hatutaki, kwa sababu tumezoea kujielekeza si wenyewe, kwa sababu tunaabudu miungu yetu. Lakini Mungu anatamani sisi tusiwe watu wa mateso. Biblia inasema katika kitabu cha Hosea, wana wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa ya Mungu. Maarifa ya Mungu ni tiba ya mwanadamu. Maarifa ya Mungu ni tiba ya mtu ambaye ameamini kwamba Mungu anaweza.
Kwa mfano, Adamu angetii sauti ya Mungu, hayo yote asingetokea, wala Eva asingekimbia kwenda kukutana na nyoka, wala tamko la Mungu lisingetokea kwa Adamu na Eva. Kwa sababu sasa tulikosea, Mungu akatoa tamko, akatoa angalizo. Sasa hilo ni la angalizo, tutakavyoteseka, tunapitia machangamoto mengi mengi, lakini Mungu alitamka, ni tamko lake. Lakini Biblia inasema katika Hosea 4 mstari wa 6, wana wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa ya Mungu ndio udaktari wetu, ndio tiba yetu, ndio milango yetu ya kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha wewe unayenisikiliza, msikilizaji wangu, sikiliza kwa makini sana. Wanadamu wengi wanayo mipango yao, sio mipango ya Mungu. Kujaa roho za ukaidi. Yaani unakuta watu wana mipango yao na kujaa roho za ukaidi. Unaweza ukafundishwa na mchungaji fanyeni hiki, lakini unaona ni maneno yake. Tena siku hizi ndio hawaelewi kabisa. Ni maneno ya mchungaji tu bwana, wanahitaji fedha. Hamna. Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokuijilia. Ukimjua Mungu sana, utamjua Mungu na mema yatakuijilia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokuijilia. Tumekosa amani kwa sababu hatumjui Mungu, tumekataa maarifa ya Mungu. Lakini nataka kuambia mateso ni mengi kwa mwanadamu. Hayo mateso inabidi wewe unayenisikiliza, mateso inabidi uyakatae. Unayakataa kufanya nini? Kwa kumpenda Mungu na kuamini sheria za Mungu. Sisi tulioamini inatakiwa tuepukane na kutembea kwa kutumia akili zetu wenyewe. Yaani akili zetu wenyewe tunazozitumia zinatupa changamoto nyingi. Kila mmoja ana mavumbuzi yake na akili zake, lakini tumesahau sheria ya Mungu na kanuni ya Mungu. Hii Biblia ni kamusi ya Mungu. Ni kamusi na maelekezo ya Mungu. Ni mwanzo wa maisha yako, pia ni mwisho wa maisha yako. Unapoielewa Biblia na unapotumia mpango wa Mungu, unaposikiliza mpango wa Mungu. Lakini sisi tulioamini inatakiwa tuepukane na kutembea kwa kutumia akili zetu wenyewe. Tunamwamini Mungu kwamba anaweza. Ukiangalia kitabu cha Warumi 1 mstari wa 28 anasema kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Mungu kumbe anatuangalia. Yale Mungu anayokataa tusifanye, hayo ndio tunafanya. Kwa hiyo sasa inamaanisha kwamba Mungu anatuacha tufanye ambayo hayastahili tuyafanye mbele zake. Yanakuwa ni machukizo mbele za Mungu. Matendo mabaya yametufarakanisha na Mungu. Kutokutii na kusikia. Biblia inasema katika Warumi 10:17, chanzo cha imani ni kusikia na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Tunasikiliza nini Mungu anachotaka? Maagizo yake tumeyakaidi, tumeyakataa. Tumekataa kabisa. Hatutaki kuyasikiliza. Wewe mpendwa unayenisikiliza mahali hapa, na kuasa kwamba sikiliza maagizo ya Mungu. Sikiliza Mungu anavyosema. Msikilize Roho Mtakatifu anachokuelekeza. Ni kweli ni vigumu kumwelewa Roho Mtakatifu anasemaje. Ni kweli Roho Mtakatifu anakuambia katika wakati una changamoto, anakuambia tulia mwanangu, yatapita. Lakini unaangalia mazingira, unapiga kelele, moyo unapiga kelele. Lakini nataka kukuambia kwamba mateso haya toka bustani ya Eden, Adamu alikosea. Alipita njia ambayo sio ya Mungu. Tukaingia hatiani. Sasa ndani ya hatia tulioingia, lakini yupo Mungu anayetupigania na kututetea. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayenisikiliza msikilizaji, kuna njia ambayo Yesu aliileta. Aaminie hatapotea. Wewe ukiamini hutapotea. Ukimfuata Kristo hutapotea. Biblia inasema katika Isaya 59 mstari wa 2 anasema, neno la Mungu linasema katika Isaya 59 anatueleza kwamba ni nini kinasababisha yote haya yanatokea. Kuanzia mstari wa kwanza anasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Yaani Mungu anatusikiliza wakati wote. Tunapomuita anaitika. Anasema niiteni na mimi nitaitika, nitaonyesha mambo makubwa magumu siyajua. Niiteni tu. Sasa tunatakiwa kumuita, unamuita muda gani? Muda wote ni wa kumuita Mungu. Sasa hapa anasema tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Sikio la Mungu sio zito lisiweze kusikia. Sikio lake linakusikiliza wewe unayemwamini Mungu kwamba nikimuita Mungu, Mungu atafanya. Lakini mstari wa pili unasema, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Kwa hiyo Mungu anaweza asisikie kwa sababu hajashindwa kusikia kutuokoa, lakini Mungu anaweza akauficha ule uso wake hata tunapomuita asisikie, kwa sababu tumeenda kinyume na utaratibu. Kama Adamu alivyoenda na utaratibu, Ndio maana unamkuta Adamu wakati kila jioni Mungu anaenda bustani, katika bustani ya Eden, jua kupungwa, anakuta anaenda kumuita Adamu akae naye. Siku anaenda kumuita Adamu, Adamu uko wapi? Niko huku. Wapi? Nimejificha. Kwa nini umejificha? Niko uchi. Sasa inamaanisha kwamba Mungu anauficha uso wake, hata hataki kusikia kwa sababu ya matendo yetu. Nasema mambo ya mateso ni mengi. Kwenye ndoa mateso ni mengi, kwa watoto mateso ni mengi, kwenye uchumi mateso ni mengi, kwenye uzao mateso ni mengi, utasa na magonjwa ambayo yanalipuka tu, ni milipuko ya magonjwa yanatupata kwa sababu milango iko wazi ya kupata mashambulizi. Mungu hajaacha kukuponya, Mungu hajaacha kusikia unavyomlilia, Mungu hajaacha kurekebisha uchumi wako, Mungu hajaacha kutengeneza ndoa yako, Mungu hajaacha kukutengenezea watoto wako. Maana watoto wanaambiwa kwamba acheni watoto wadogo waje kwangu kwa kuwa ufalme wa Mungu ni wa kwao. Tunashindwa kuwapeleka watoto makanisani, tunashindwa kuwafundisha watoto, tunashindwa kuwaelekeza watoto. Tumewaonyesha makatuni, tumewalea kwa simu watoto. Siku hizi watoto wanalelewa na simu, siku hizi wanaonyeshwa vitu vigumu ambavyo hata ni vigumu kwao. Kwa hiyo inamaanisha kwamba magumu yanakuwa ni mengi kwa sababu na sisi tumekataa njia za Mungu na tunalea watoto wetu katika njia za kuwafanya wao watu wa dunia hii, sio watu wa dunia ya Mungu. Tumeweka usomi sana, tumesahau kwamba Mungu yupo. Mimi nataka kuambia mateso ni mengi kwa sababu tumeyakusudia mateso kuwapata watoto wetu, tumeyakusudia mateso kutupata sisi kwa sababu tumeikataa njia ya Mungu. Neno linasema kama vile inavyosema Warumi sura ya kwanza mstari wa 28, anasema kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha watumie akili zao zisizofaa wayafanye yasiyowapasa. Kwa hiyo Mungu anatuacha tunafanya yasiyotupasa ambayo hajatuagiza. Kile ambacho Mungu hajatuagiza ni kitamu kweli kweli. Yale ambayo Mungu hataki ndio wanadamu tunayapenda kweli kweli. Kwa hiyo tunakaribisha mateso kwa mengi katika familia zetu. Familia zetu zina mateso jamani. Familia za watu zina mateso, zina maumivu, zina machungu, zina magonjwa, zina laana, zina mashambulizi ya kila aina. Hakuna furaha ndani ya familia zetu. Familia nyingi hazina furaha. Familia nyingi zina misiba. Kwa hiyo haya mateso inabidi kwa sababu ya neema ya Kristo tuamini kwamba ukiamini Mungu atakuponya na mateso makubwa. Tuna mateso ya kutokupata kazi, biashara inakuwa ni ngumu, kila kitu, kupata chakula ni tabu, lakini Mungu yupo pamoja na wewe. Na kufundisha jioni ya leo kwamba mateso hayajaruhusiwa kwamba yatang'ang'ania. Mateso utayang'ang'ania wewe mwenyewe kama hujataka kuyaacha. Utayang'ang'ania wewe mwenyewe. Nataka kukumbusha kwamba uyaache kuyang'ang'ania mateso, yakataa, yapige teke, yakimbize ndani ya nyumba yako, yakimbize ndani ya roho yako, yakimbize ndani ya moyo wako. Tuache chuki, tuache hasira, tuache kubebana, tuache kuchukiana, tusameheane, tukubaliane kwamba Mungu alitusamehe. Dhambi tulikuwa nazo nyingi sana. Na haya mateso yanaletwa na uchungu na kutokusamehe. Magonjwa na kung'ang'ania usamehe, umebeba watu wana kilo 100, wewe umewabeba tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya mateso Ayubu alivumilia. Ndani ya mateso Ayubu alivumilia. Ilikuwa ni kipimo cha Mungu kwa Ayubu. Si wote wanasema napitia mateso ya Ayubu, unakuta kuna watu wanajipandia eti napitia yale mateso kama Ayubu aliyopitia. Wewe mateso ya Ayubu aliyopitia wewe ungekuwa umeenda kwa mganga kabisa, wala usingevumilia. Yale ni Mungu aliruhusu Ayubu yapitie. Kuna majaribu mengine sio fungu lako, majaribu mengine umeruhusu mwenyewe kuyapitia. Yale ya Ayubu Mungu aliruhusu ayapitie na akapima imani yake. Kweli Ayubu alinyamaza kimya ndani ya mateso yake, hakulaumu, hakulalamika. Wewe kama unapitia mateso ya Ayubu, mbona unalalamika? Mbona unaona vitu vinaporomoka mpaka unachanganyikiwa, mpaka unatoka kwenye track, unatoka kwenye neema ya Mungu, unaenda kwa waganga wa kienyeji, unasema yani niliona niende kwa waganga. Ayubu hakwenda kwa mganga, Ayubu hakulalamika, Ayubu hakushutumu, Ayubu hakumkataa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kile kilikuwa ni kipimo cha imani. Na wewe inategemea ni Mungu au ni ya kwako mwenyewe. Inategemea, Mungu anaweza akaruhusu kwa mtu yeyote, lakini yale ya Ayubu usijipimie wewe. Yale ya Ayubu yalikuwa ni makali sana. Wewe ya kwako ni saizi yako na Ayubu alikuwa saizi yako. Je, ya kwako ni ya kwako mwenyewe umesababisha au ni Mungu amesababisha kukupima na wewe imani yako? Lakini nataka kukuambia kwamba amini kwamba Mungu ni Mungu mwenyezi, ni Mungu anayeweza, ni Mungu anayetenda, ni Mungu anayetusaidia. Na wewe nataka nikwambie kwamba Mungu atusaidie na tumuelewe Mungu anachotaka tufanye sisi ambao ni watu wa Mungu. Hata wewe ambaye hujaokoka, ninakukaribisha uje kanisani, ninakukaribisha kwamba mateso yanaweza kukuachilia, magonjwa yanaweza kukuachilia, vifungo vinaweza kukuachilia, laana zinaweza zikakuachilia, kila kimoja kikakuachilia, kwa sababu utaamua na wewe kukikataa. Wewe amua kukikataa, kitakuachilia. Bwana Yesu asifiwe.
Ukimwangalia Ayubu, ukimwangalia Yusufu, aliuzwa utumwani na ndugu zake. Inawezekana mateso ni ya ndugu zako, ni ya baba zako na babu zako na bibi zako. Hayo mateso inawezekana yameanzishwa na hao watu. Ukiangalia ndugu baba zetu hawa walimuuza ndugu yao Yusufu, wakamuuza kwa Ishmaelia, wakamuuza kwa Potifa, akaenda wakamsukumia gerezani, akaenda gerezani, lakini gerezani alishinda, akatoka gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Alitupwa gerezani. Inawezekana kuna mateso unayapitia hata gerezani. Kuna magereza mengi, sio lazima uwekwe gerezani, gereza la mashtaka. Kuna magereza mengi watu wamefungwa kwa sababu ya dhambi. Magereza mengi yamekukuta kwa sababu ya dhambi. Maana shetani ana magereza anayokushonelea hata uwezi kutoka kwenye mateso ya shetani. Shetani kazi yake ni kuchukua watu kuweka kwenye magereza yake ili usipate ufahamu kwamba Mungu yupo anayeponya mateso. Tukienda kusoma gereza la Yusufu, tukisoma Mwanzo 50, Mwanzo sura ya 50 mstari wa 19, nataka nikusaidie wewe unayenisikiliza kwamba hayo mateso inabidi uyakatae mchana wa leo, kwamba mateso sio fungu lako. Kama Mungu hajaruhusu uteseke, usikubali kuteseka. Yupo Yesu, yuko Yesu, na wahubiri wanahubiri kila siku, kila mahali kuna neno la Mungu linahubiriwa. Kwa hiyo nakukaribisha kwamba usikilize neno la Mungu linavyosema ili uondokane na mateso. Tunasoma Mwanzo 50 mstari wa 19 mpaka 21. Anasema Yusufu akawaambia, msiogope, je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Bwana Yesu asifiwe. Nitawalisha na watoto wenu. Inamaanisha kwamba walipomuuza Yusufu hawakujua kwamba wanampiga teke aingie ikulu. Alipouzwa kwa Potifa akaundiwa mashtaka ya uongo akatupwa gerezani. Inawezekana hata wewe umeundiwa mashtaka ya uongo, umepigwa uchawi bila kujua, au ni mazingira ambayo unapitia, au ni maisha ambayo unaishi, unakuta unaingia katika gereza ambalo ni la mateso. Inawezekana ni gereza la madeni, inawezekana ni gereza umeenda kutapeli watu, umeingia kwenye magereza ambayo ni ya madeni makubwa au ya kupata shida la laana. Nataka nikwambia kwamba yupo anayeokoa. Yusufu alipopitia katika hayo mateso, lakini hakika kwamba Mungu alikuwa pamoja naye. Je, Mungu yuko pamoja na wewe? Tusiwe tunajilinganisha kwamba Ayubu alipita kwenye mateso, Yusufu naye alipita, mimi naye ni Yusufu. Sawa, kama ni Yusufu utapita, lakini utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Waliomtenda mabaya Yusufu aliwafariji na kusema nao vyema, na akawalishia watoto wao. Wakati wa njaa walipoenda kuchukua chakula, Yusufu aliwapa chakula cha bure, hawakujua kama ni ndugu yao. Inawezekana kuna mateso unapitia, inawezekana ni kwa sababu ya neema ya Mungu utakuja kuisaidia familia yako. Inawezekana ni kwa sababu ya neema ya Mungu kwamba Mungu atakutoa katika hayo mateso. Lakini mateso ili uachane nayo, mjue sana kwanza Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Neno la Mungu linasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Yusufu alikuwa anamjua Mungu, Ayubu alikuwa anamjua Mungu. Je, sisi tunamjua Mungu? Tunapopitia changamoto, ukiambiwa wokovu unaona kama wokovu ni kifungo, kama ni mateso, kama sio. Unaona bora uende stare zako, pombe, disco, wapi, unaona ni sawa, kwa waganga ni sawa. Hapana, hapo unaongezea mateso mpendwa. Nakwambia Mungu hajakusudia tuwe na mateso. Mungu alikusudia tuwe na furaha. Ndio maana aliweka bustani ya Eden, akaweka kila kitu na mito mizuri akaweka, na madhahabu na maalimasi na mboga za kondeni na kila kitu kizuri na wanyama wazuri aliweka. Aliweka kwa ajili yetu sisi wanadamu tulioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Lakini leo hii application yetu ni mateso. Application yetu ni magonjwa. Application yetu ni shida, ni umaskini, yani ni adha. Nia za ndani zote zinawaza mateso, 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 mateso. Nataka nikwambie mchana wa leo, mateso hayajaruhusiwa kwako. Ukiangalia Ayubu, kwa sababu hakuruhusiwa kuteseka mpaka mwisho, Mungu alienda kumbariki Ayubu kwa kiwango cha juu sana. Yusufu angalia mpaka akaingia ikulu, kwa sababu mateso hayawezi kudumu ndani yako ukiwa unamjua Mungu. Kama unamjua Mungu, mateso hayawezi kukaa, hakuna makao ya kukaa mateso. Angalia wenzetu hao waliondokana na mateso. Kwa hiyo nataka kutangazia jioni ya leo kwamba mateso si lazima yao kwako, yakatae, maana una mamlaka ya kutabiri. Mateso sio fungu langu, maana Yesu ameleta amani, Yesu ameleta furaha, Yesu ameleta ukombozi, Yesu ameleta utele, Yesu ameleta sisi umfate, tusiaibike, tusianguke. Karibu na kukaribisha, usipotee.
Sikiliza maneno haya. Daudi alivumilia mateso mengi, akatunga zaburi. Alivyotunga zaburi, sio kwamba Daudi hakupendezwa, Mungu hakumpenda Daudi. Mungu alikuwa anampenda Daudi sana, anampenda kabisa kabisa. Lakini na Daudi alipitia kwenye changamoto nyingi, kwenye mateso mengi alipitia Daudi. Nataka nikufundishe jioni ya leo. Biblia inasema katika Zaburi 22 anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Daudi mpenzi wa Mungu alisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu? Ee Mungu wangu, nalia mchana lakini hujibu, na wakati wa usiku lakini sipati raha. Na wewe umtakatifu, uketii juu ya sifa za Israeli. Baba zetu walikutumainia wewe, walitumaini na wewe ukawaokoa. Walikulilia wewe wakaokoka. Walikulilia wewe wakaokoka. Walikutumaini wasiaibike. Haya ni maneno ya Daudi. Haya ni maneno ya Daudi, rafiki wa Mungu, aliyekuwa anapigana vita kweli kweli. Lakini kuna wakati Mungu alinyamaza hakujibu. Kuna wakati Mungu alitulia hakujibu. Anamwangalia Daudi atafanya nini. Lakini Daudi alikuja kupata majibu baadaye. Angalia mpaka Sulemani akaja kuwa mfalme. Sio kama Mungu hakumjibu Daudi, alimjibu kwa wakati. Hata wewe unayemkimbilia Mungu katika mateso ulionayo, hakujibu kama unavyotaka, atakujibu kwa wakati. Hapa Daudi anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu? Ee Mungu wangu, nalia mchana lakini hujibu, na wakati wa usiku lakini sipati raha. Na wewe u mtakatifu, uketie juu ya sifa za Israeli. Baba zetu walikutumainia wewe, walitumaini na wewe ukawaokoa, wakakulilia wewe wakaokoka, walikutumainia wasiaibike. Nataka nikwambie hivi, mtumainie Mungu, mlilie Mungu. Daudi alilia, lakini hakupata majibu kwa wakati alikuwa analia. Alikuwa anamkumbusha Mungu kwamba nipo hapa, nina shida, umeniacha. Lakini Mungu haachi mpendo, haachi mtu wake, haachi mteule wake, haachi mtu aliyeokoka, haachi mtu aliyemkimbilia. Mateso sisi tunayakumbatia, tuyakatae. Na mateso hayatoki kama unavyofikiria. Ukiokoka unadhani kwamba umemaliza. Hapana, ukiokoka ni mchakato. Lazima upambane, lazima usogee, lazima umsogelee Mungu. Mpendwa, nataka kukukumbusha jioni ya leo, umsogelee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi, kama tulivyosema kwamba Mungu hakumjibu Daudi kama alivyokuwa anawaza, alijibu kwa wakati ambao Mungu aliona sasa ni wakati wa kumjibu Daudi. Kuna wakati ambao Mungu anataka kukujibu sasa, unakuta unakata tamaa. Kuna wakati ulikuwa umeokoka, unasema sasa wokovu sasa nauacha, mimi naona sipati majibu. Ni kweli watu wengi wanarudi nyuma, na nao kutana wanasemaje, mimi kwa kweli nilikuwa nasali, sasa hizi sisali, nimeona sipati majibu, nimeenda kwa waganga lakini nako sipati majibu, nimerudi tena kanisani. Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Biblia inasema katika Warumi 8 mstari 28 inasema hivi, nasi tunajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kuna watu walioitwa kwa kusudi lake. Ukiangalia wakina Ayubu, Daudi, Yusufu waliitwa kwa kusudi lake, na sisi tumeitwa kwa kusudi lake kwa neema ya Kristo. Sasa kama tumeitwa kwa kusudi lake, Mungu anafanya kazi na wale wanaompenda na wanaomtafuta katika kuwapatia yale mema. Sasa kinachotokea kwetu sisi, unamuomba Mungu kila siku, uko kanisa unamuomba Mungu, unamlilia Mungu, unasema Mungu nipe mume, nipe mtoto, Mungu nipe biashara, Mungu nipe fedha, Mungu nipe. Ukishapata fedha ni za kwako, Mungu humkumbuki. Mapato wakati mmekaa mezani, wakati unamuomba unamlilia machozi, mko mezani pamoja. Wakati ukishapata unabadilisha meza, Mungu humuiti, unaangalia fungu la kumi ni kubwa, unaangalia michango ya kanisa ni mikubwa, unaangalia uweze kusaidia chochote, unakimbia, unaondoka, hata uweze kusaidia. Hata kanisani tena hutaki kwenda. Kama ulikuwa unataka mtoto, ukishazaa mtoto hutaki kwenda kanisani. Kama ukishapata mume tena huwezi kwenda kanisani. Baba amekataa tusiende kanisani, leo tunaenda sijui vacation, leo tunaenda kwa shangazi, leo tunaenda sijui wapi. Sikiliza, wakati unamuomba Mungu mlikuwa meza moja, wakati umepata mmegawana meza. Hayo ndio Mungu anayekasirika. Mateso yanakupata kwa sababu hukuenda na Mungu njia moja. Ndio maana anasema hapa hivi, nasi tunajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Nataka nikukumbushe, kwa kusudi la Mungu umeitwa. Kwa kusudi la Mungu, Mungu atakubariki. Kwa kusudi la Mungu, Mungu anataka mgawane mapato.
Kwa kusudi la Mungu, Mungu anataka kukuondoa katika mateso. Kwa kusudi la Mungu, Mungu anakutenga na uadui na uharibifu. Kwa kusudi la Mungu, wewe mkimbilie Mungu siku zote, Mungu atakuwa rafiki yako. Kwa kusudi la Mungu, Mungu atafanya kazi pamoja na wewe. Kwa kusudi la Mungu, Mungu ataondoa kila kinachokutesa ndani ya maisha yako. Utakuwa na kicheko, utakuwa na furaha, na maisha yako yatakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamhitaji mtu mmoja aliyekubali kufanya kazi pamoja na yeye. Mungu anatamani mtu mmoja ambaye ana mipango na Mungu, ambaye anapangilia na Mungu, anapangilia kazi na Mungu, ambaye anaomba Mungu ampe ushauri, ambaye anatamani kukaa na Mungu wakati anafanya kazi, wakati akibarikiwa anakula na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokubali kuongozwa na Mungu na kukubaliana anavyotaka, mateso hutayasikia, utayasikia kwa mbali. Utakuwa unapitia changamoto ndogo ndogo tu, lakini hazitakuwa za kukutesa sana. Mateso ni mengi. Almost watu wengi tunapitia mateso. Watu wengi ni mateso, ni manunguniko na maumivu. Lakini mbali ya hayo ni kwamba utakapokaa na Mungu karibu, mateso utayasikia kwa mbali. Mungu atakuwa rafiki yako. Taarifa ambayo atakwambia, kama kuna anguko atakwambia kuna anguko, ingia kwenye maombi, omba, funga. Unafunga wakati una shida, ufunge wakati unamtafuta Mungu. Tatizo ni kwamba mateso lazima yakung'ang'anie. Wakati unaingia kwenye changamoto ndio unafunga. Wakati ukiwa na furaha huwezi kufunga. Funga hata ukiwa na furaha. Umsogelee Mungu, Mungu awe rafiki yako, Mungu awe jirani yako, ili uepukane na mateso yanayokutesa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 20 inasemaje? Wewe unayenisikiliza, nisikiliza kwa makini, kwa sababu Mungu yuko katikati yetu. Mungu anataka tumfate, Mungu anataka tutembee pamoja naye, Mungu anataka tumuishi yeye, Mungu anataka tuwe watoto wake, Mungu anataka tuwe watu wa hekima na heshima, Mungu anataka tuliamini neno lake. Tunaenda kusoma kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 20 nasema, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Kuna malaika anayetuma kutuelekeza mahali ambapo Mungu ametutengenezea, ambako kuna baraka zetu, ambako Mungu anataka tukae hapo, ambapo Mungu anataka tuishi katika maisha yale mazuri. Lakini sisi hatutaki kuongozwa na yule Roho wa Mungu, hatutaki kuongozwa na neno la Mungu, hatutaki kukataa mateso kwa sababu tulishazoea. Unasema kwetu tunaishi hivi, kwetu kuna mambo haya, matambiko, maagano yanakuwa ni sherehe yako. Hapana, hayo Yesu aliyamaliza pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 21 anasema, jitunzeni mbele yake, muisikilize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Tunapomkosea Mungu hatuwezi kupata msamaha. Tunapomkosea Roho Mtakatifu hatuwezi kupata msamaha. Ndio maana tunaambiwa tusimkufuru Roho Mtakatifu. Inawezekana ukaambiwa kitu na Roho Mtakatifu ukadhani ni upepo unapita, ukadhani labda ni akili zako, ukadhani ni majini. Kumbe ni Roho Mtakatifu anakuambia usifanye hiki, nenda kanisani, funga, muombe Mungu, kuna jaribu linakuja, omba. Wewe unawaza nimeota ni ndoto libaya. Hapana, ni Mungu anakuletea taarifa, ni malaika anakuletea taarifa kwamba omba wakati unakuja mbaya ambao ni mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma tena mstari wa 22 anasema, lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Inamaanisha kwamba unaposikiliza habari za Mungu, Mungu atakuelekeza. Mungu anakuwa adui wa adui zako. Wale maadui hawezi kupambana na wewe, maana utakuta umepambaniwa. Maana vita si ya kwetu, vita ni ya Bwana. Ukiwa mtoto wa Mungu huwezi kupigana peke yako vita, kwa sababu atakulinda na mabaya yote, atakulinda na watesi. Yale mateso hayatakuwa kwako, na kukumbusha uelewe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 23 unasema, kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Wale mataifa yanayokutesa yatapigwa teke na Mungu. Ni mizimu, ni mikataba, ni uchawi, ni laana, ni magonjwa, ni njaa, ni umaskini, kila kitu. Hayo mataifa yanayokutesa, hizo roho zinazokutesa zitapigiliwa mbali. Nataka nikwambia mateso yatapigiliwa mbali kama utakuwa pamoja na Mungu. Mateso hayakuruhusiwa kukaa kwetu. Sisi tulisababisha mateso yao kwetu, maana tulikataa njia za Mungu tukapenda njia za shetani. Leo nakuambia hivi, niangalie mimi naye kuambia maneno haya.
Magonjwa huwa yanaondoka, vifungo huwa vinaondoka, madeni huwa yanaondoka, kila kitu kinaondoka, kila uadui unaondoka, laana inaondoka. Tunapewa taarifa hapa na Mungu. Anasema kwa kuwa malaika wangu atakutangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Muhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali, nami nitawakatilia mbali. Mstari 28 anasema usisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa na nguzo zao utazivunja vipande vipande. Yaani inamaanisha kwamba utapata na nguvu kama hutaiabudu miungu yao. Yaani hiyo mikataba, huo uadui utavivunja vipande vipande. Yaani ina maana ule uharibifu wote utatoka mikononi mwako, utavivunja vipande vipande. Kwa hiyo inamaanisha kwamba nguvu atakazokuwa amekupa wewe za imani, maneno yako utakayotamka, kile uadui ulioko mbele yako utakuachilia. Nataka nikuambie mpendwa hivi, ninachokuambia ni kweli na amina. Watu wengi wamefunguliwa, waliokuwa matasa wamepata watoto, walio paralyzed wamesimama, wenye vifungo mbalimbali wamefunguliwa. Ninakukaribisha kwamba usikilize kipindi hiki na utufuate tulipo, na utakutana na muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 25 unasemaje? Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Kuna watu wanakufa kabla ya umri wao. Njaa haitakuwa kwako na hakuna ataweza kukuwekea hata sumu, maana tunaambiwa mtakuwa vya kufisha lakini havitawazuru. Nataka nikwambie neno hili likao msaada kwako, neno hili likao nguvu kwako, neno hili likao uzima na uhai. Mateso yote unayopitia, Mungu hajakuumbia mateso, Mungu hajakuumbia njaa, Mungu hajakuumbia kukosa nguo ya kuvaa, Mungu hajakuumbia ukose kiatu, Mungu hajakuumbia ukose hata nauli, Mungu hajakuumbia chochote kilicho kigumu. Mateso hayo yametengenezwa na mwanadamu aliyekataa kutii amri ya Mungu. Lakini nataka kuambia mchana wa leo, jioni ya leo kwamba tii amri ya Mungu na sheria ya Mungu, utaona Mungu anafanya mambo makubwa juu yako. Sikiliza sauti hii inavyosema na wewe. Mimi nilipitia kwenye changamoto kwa sababu nilikuwa simwamini Mungu, lakini siku nilimwamini Mungu, magonjwa niliyasikia yako kule kushoto hayako karibu na mimi. Na kuambia neno la ushuhuda kwamba nimeona wengi walikuwa na mateso, lakini Mungu amewaponya kupitia uaminifu waliomwamini Mungu, wakamkimbilia, hawajaibika mpaka sasa. Na Mungu amekuwa kimbilio lao, na Mungu amekuwa faraja kwao, na Mungu amekuwa tabibu kwao, na Mungu amekuwa faraja kwao, na Mungu amewafanya kuwa na furaha. Na kukaribisha na wewe uje kuionja hii furaha ya mwana kondoo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kila teso litakuachilia. Tunaenda kusoma kitabu cha Isaya. Anatuambiaje Isaya? Isaya anasema na sisi kwenye kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 19 anasemaje? Isaya anataka kukwambia wewe haya maneno kwamba ni ya kuyaacha. Isaya anasema kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 19 anasema, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mstari wa 20 anasema, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Kinywa cha Bwana kimenena haya. Anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Yaani ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Mema ya nchi ni pamoja na afya yako. Mema ya nchi ni pamoja na uchumi wako. Mema ya nchi ni pamoja na ndoa na watoto wako. Mema ya nchi ni pamoja na biashara. Mema ya nchi ni pamoja na kazi ya mikono. Mema ya nchi ni pamoja na kazi yako ofisini kwako, utapata vyeo huko ofisini kwako. Mema ya nchi ni pamoja na elimu yako na elimu ya watoto wako. Mema ya nchi ni mazingira yako yote ambayo unayaona kama ni mazingira unaweza kuishi. Utaishi katika furaha, utaishi katika kicheko. Lakini anasema kwamba bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena. Maangamizi sio fungu lako. Nataka nikuambia kwamba ukombozi umeruhusiwa kwa ajili yako. Naamini mateso sio fungu lako. Naamini kwamba Mungu ana nia njema na wewe. Nia yako ya ndani ikikubaliana habari za Mungu, Mungu ni mtetezi wako wa haki. Kama Ayubu alivyokubaliana na Mungu, mateso yake yalifika mwisho. Yusufu mateso yake yalifika mwisho. Daudi mateso yake yalifika mwisho. Ninaamini msikilizaji wangu amenisikiliza vizuri. Utaendelea kutufuatilia katika vipindi vyetu vya mahubiri ya kukufanya wewe utoke hapo ulipo, uliyekandamizwa ufahamu na akili yako, maana kuna makandamizo. Kuna watu wamekandamizwa akili hawaelewi kwamba Yesu anaponya. Kuna watu wamekandamizwa wanaelewa kwamba kwa mganga ndio kuna solution. Solution inapatikana kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ambaye anatujua, ambaye anatuonea uchungu, ambaye anatamani kwamba sisi tukombolewe na tuokolewe. Ndio maana akamtuma mwanae Yesu Kristo Aje atoe uhai wake kwa ajili ya ukombozi wa kutuondolea mateso magumu, laana, yani aibu, akaja kuondoa aibu yetu. Ninakukaribisha kwamba uwe msikilizaji mzuri na Mungu atakutoa hapo ulipo na utabarikiwa na neno hili. Ninaenda kukuombea wewe uliye msikilizaji wangu, na pia naenda kumuingiza sala ya toba mtu yeyote ambaye hajaokoka, ampokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Fuatisha maneno haya, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekukimbilia leo, mimi nisiaibike kabisa. Nimetenda dhambi nyingi ninazozikumbuka na ambazo sizikumbuki, dhambi za maneno na dhambi za matendo. Kuanzia siku ya leo nakiri kwa kinywa changu, naamini kwa moyo wangu, wewe ni Bwana uliyenifia msalabani. Kuanzia siku ya leo weka makao ndani yangu na makao ndani yako. Kuanzia sasa futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kile cha mwanakondoo. Asante Bwana Yesu kwa kunikubali mimi kuwa familia yako, na kuanzia sasa nimekuwa raia wa mbinguni. Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako, nifundisha nipasayo kufanya, katika jina la Yesu Kristo. Na sasa nimeokoka, nimekuwa mtoto wa Mungu. Sasa utatafuta kanisa ambalo liko jirani yako au karibu Yerusalemu Adonai Miracle Church. Tunakukaribisha, tuko Mwenge kama tulivyotangaza awali. Uwe rafiki yetu, uwe mshirika katika nyumba ya Bwana. Karibuni sana. Naenda kuomba kwa yeyote ambaye anapitia changamoto, ambaye anapitia mateso ya magonjwa, aliye paralyzed, mwenye ugonjwa wa moyo, mwenye taa, ambaye hana watoto, ambaye hana ndoa njema, ambaye watoto wanamtesa. Na kukaribisheni tena Jumamosi, kutakuwa na maombezi ya watoto ambao wamefungwa na shetani. Tunaona kama wamechanganyikiwa, kumbe ni shetani amewafunga. Ninakukaribisha kwenye ibada ya Jumamosi, karibu sana. Naenda kuwaombea wote mnaonisikiliza. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa neno lenye nguvu, neno la uzima linaloponya watu wako wanaonisikiliza katika kipindi hiki, mfalme wa amani. Asante kwa sababu Mungu wetu na Baba yetu unaenda kuwatakasa watoto wako na wakomboa katika mikono ya mwovu shetani. Unaenda kuhamisha katika mitego ya mateso, unaenda kuhamisha katika magonjwa, magonjwa ya mateso ya miili yao, magonjwa sugu yanayowatesa. Kuna wengine wana sukari naona mahali hapa, kuna wengine wana magonjwa ya moyo, kuna wengine wamepanuka mioyo, kuna wengine wana vidonda vya tumbo, kuna wengine wameparalyze, kuna wengine wanaumwa miguu, kuna wengine wanaumwa sukari. Baba, najua wewe ni mponyaji wa haki. Asante Baba wa mbingu na nchi. Kuna wengine wamevimba matumbo, kuna wengine ni matasa, hawana watoto, kuna wengine ndoa zao zina changamoto, kuna wengine wamepewa talaka za lazima, kuna wengine wamefukuzwa, kuna wengine hawana hata chakula, lakini Mungu unawaleta mbele zako, uingilie kila mmoja katika teso lake alilonalo. Asante kwa sababu utaingilia hata watoto wetu wanaosoma mashuleni. Asante utaingilia kila kitu ambacho kinatesa mwanadamu anayenisikiliza saa hizi. Yehova Mfalme, na wakabidhi mikononi mwako, damuni mwako, ukawapigania, ukawashindie, katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.